Wananchi wa Kasulu walikuwa wamemisi mbunge wao. Lakini pia nawashukuru kwa kuniletea kijana wangu Emmanuel Kisunzu. Tunasema asanteni sana, na sisi tuko na ari ya kuwatumikia kama tulivyoahidi. Tuna nguvu, tuna uwezo na tunahakikishia kwamba yale tuliyoahidi tunakwenda kuyatekeleza. Murubona oye! Kasulu oye! Tunakwenda kuibadilisha Kasulu yetu iwe Kasulu ya kisasa. Tunakwenda kupunguza matope kwenye barabara. Tunaondoa vumbi la barabara ya Kibondo kutoka Kasulu kwenda Kibondo, lami mseleleko. Hapo vipi? Kama mnakumbuka ndugu zangu, tarehe 19, tarehe 17 mwezi wa 9, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati anafanya kampeni alikuja hapa Kasulu mji na mkutano wake ulifanyikia katika kata ya Murubona pale kwenye eneo la Kiganamo, na tulimuomba kwamba barabara hii ambayo inajengwa ya kutoka Kasulu mpaka Kibondo ianzie pale ilipoishia ile barabara ya lami, na Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa akakubali, na tayari mkandarasi ameanza hatua za kutengeneza mahali pa kuweka vifaa ili ujenzi uanze. Kwa ndugu zangu, naamini kwamba mwakani 2021 tutaona pale mambo yanabadilika. Vumbi na sisi tutakuwa tunasema miaka ile kulikuwa na vumbi, lakini litabaki kuwa historia. Kasulu oye! Maendeleo oye! Mheshimiwa Rais wetu aliahidi, na hii ahadi yake inajitokeza katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuondoa kero ya maji ambayo inasumbua katika mji wetu wa Kasulu na kuonyesha kwamba ahadi yake ni ya vitendo. Rais wetu akiahidi anatekeleza. Mji wetu wa Kasulu umeingia katika miji ambayo itapata fedha za kutoka serikali ya India kuondoa kero ya maji. Kwa hiyo naamini akina mama wenzangu, ile adha na ile dhamira ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani, akina mama wa Kasulu ndani ya miaka 5 tutawatua ndoo kichwani. Swala la changamoto ya maji tunakwenda kulifanyia kazi. Swala la maji yanatoka na uchafu tunakwenda kufanyia kazi. Kasulu oye! Murubona oye! Tuliwapa ahadi nyingi ndugu zangu wananchi wakati wa kampeni, lakini ahadi zetu zilikuwa sio za kuandaa ili kusudi mtupatie kura. Ahadi zetu zimetokana na uchungu wa maendeleo ambao tunataka kuona hali za wananchi wa Tanzania, hali za wananchi wa Kasulu, hali za wananchi wa Murubona zinabadilika kweli kweli. Hiyo ndio ilikuwa msukumo wa kuwaomba mtuamini na mtupe kura zenu. Mtakumbuka kwamba rais wetu aliapa tarehe 5 mwezi wa 11. Leo hii ni tarehe 17 mwezi wa 12, lakini tayari baadhi ya mambo ambayo tumeahidi tumeanza kuyatekeleza. Leo nilikuwa na ziara kwenye kata ya Ruhita ambapo tumetoa mabati 200 kwa ajili ya kukamilisha maboma ambayo wananchi wa Ruhita walijenga. Tukatoka hapo tukaenda Kidiama ambako nako tumetoa mabati 200 kwa ajili ya kukamilisha maboma ambayo wananchi wa Ruhita walikuwa wameyajenga. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi sana wananchi wa Murubona, na kazi yenu wananchi wa Murubona niliona katika ujenzi wa sekondari. Wakati ule nilikuwa ni mbunge wa kuteuliwa, lakini kijana wenu Emmanuel Kisunzu pamoja na mwenyekiti wa kata walikuwa wananisumbua kweli kweli kwa kuhusiana na shule ya sekondari ya Murubona. Ninawapongeza sana wananchi wa Murubona, nanyi kama walivyofanya wananchi wa Ruhita, kama walivyofanya wananchi wa Kidiama, mlijitolea nguvu zenu. Na nakumbuka kuna kipindi ambacho vijana walipiga kambi kwa ajili ya kufyatua matofali kwa ajili ya shule ya sekondari ya Murubona, na sasa hivi ile shule imesimama. Niwahakikishie kwamba tutaendelea kushirikiana kukamilisha miundombinu ya pale palipobaki, lakini kwa asilimia kubwa shule inakwenda vizuri na wanafunzi tayari wameanza kusoma. Elimu oye! Elimu safi!
Kuwa na sekondari moja, lakini ukiangalia kata ya Murubona ni kata kubwa, ina wakazi wengi. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, hata kata ikiwa na shule 10, kama kuna wanafunzi wa kutosha, hakuna kizuizi chochote. Kwa hiyo wananchi wa Murubona bado mnaweza mkajiwekea lengo la kuongeza sekondari nyingine, mkafanya kama ambavyo mmefanya kwenye sekondari iliyopo, na serikali itakuwa pamoja nanyi katika kuwaunga mkono ili kuhakikisha kwamba mambo yenu yanakwenda vizuri. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wa kata ya Murubona kutoa ushirikiano. Mbunge wenu mimi nawapenda sana, nawapenda kuliko maelezo, na Mheshimiwa Rais wetu ndio anawapenda sana na amenituma niwape salamu zake. Jana nilikuwa naye, tulikuwa na mkutano wa baraza la mawaziri na tulivyomaliza nilimwaga nikamwambia kwamba leo nitakuwa Kasulu. Mheshimiwa Rais amenituma niwafikishie salamu na shukrani nyingi sana kwa kura ambazo mmempa. Anawasalimia na amesema niwahakikishie yale ambayo aliwaahidi wakati wa kampeni na yale yaliyoainishwa katika ilani yetu atayatekeleza kwa dhati. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mpokee salamu kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Magufuli safi! Safi! Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, dhamira yetu ni kuhakikisha tunaboresha maisha yenu kwa kuwawekea miundombinu wezeshi, miundombinu ya barabara. Tukiwa na barabara za lami, mtaweza kufanya biashara zenu vizuri zaidi. Wananchi wanaokuja kununua mazao kutoka, wafanyabiashara wanaokuja kutoka katika mikoa mingine watakuja kwa wingi zaidi, kwa sababu watakuwa wanaweza kufika kwa urahisi zaidi. Wananchi wa Sofya, ambalo ni soko langu la Sofya, kina mama mlikuwa mnaniona nikija kuemea Sofya. Sofya oye! Watu wa njegere, watu wa dagaa, watu wa samaki, kote huko napita, watu wa maharage, watu wa mahindi, na tulikuwa tunaona changamoto mlizonazo katika kufanya biashara zenu. Kwanza tunashukuru na kupongeza halmashauri kwamba soko letu limeanza kuboreshwa katika upande mmoja, lakini bado kuna wafanyabiashara wengi katika soko hili la Sofya ambao wanaweka mazao chini. Kama nilivyosema, kazi ya serikali ni kuweka mazingira wezeshi. Tunapoweka chakula tumekiweka chini, kwanza si nzuri sana kwa afya ya binadamu, hasa kipindi cha mvua. Wakati mwingine mtu amepanga hapo chini kuna matope. Kwa hiyo katika azma ya kuendelea kuwekea mazingira wezeshi, serikali ina jambo lake. Niliseme nisiseme? Niseme nisiseme? Serikali ina jambo lake katika soko la Sofya. Serikali inakuja kuwaletea shilingi milioni 136 kwa ajili ya kuweka meza katika soko la Sofya. Kwa hiyo tutakuwa na wafanyabiashara wengi zaidi ambao wanapanga vitu mezani badala ya kuviweka chini. Niwaombe sana ndugu zangu, wakati wa ujenzi kutakuwa na usumbufu, kwa sababu zile sehemu ambazo mnapanga mazao yenu chini ndio sehemu ambazo wanataka kuweka meza. Naomba sana ushirikiano wenu wakati ujenzi unaendelea, hamtafukuzwa, lakini hameni mkapange sehemu ambayo ni tofauti na pale wanapotaka kujenga, alafu meza zikikamilika mtakaa katika soko la kisasa zaidi. Murubona oye! Sofya oye! Kwa hiyo ndugu zangu, serikali inaleta na tayari zimekwisha kuja halmashauri shilingi milioni 136,550,000 kwa ajili ya kuboresha soko letu la Sofya. Tunataka soko la Sofya liwe ni soko la kisasa. Lakini ndugu zangu wana Sofya, nakumbuka baada ya uchaguzi nilipita kwenye soko lenu kuwashukuru kwa kura nyingi za kishindo ambazo wamenipatia mimi Mmempatia na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na wakati natembelea soko la Sofya nilibaini changamoto za mitaro na baadhi ya maeneo tulibaini kwamba maji yanakuwa yanatuama sokoni. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, tayari watu wa TARURA wamekwisha kagua na tutaweka mifereji ili soko lenu pamoja na kuliwekea mazingira ya kisasa zaidi, lakini tuhakikishe kwamba maji tunaelekeza vizuri ili msipate usumbufu wa kuwa na madimbwi katikati ya soko. Sofya oye! Sofya safi! Shukurani za dhati kabisa kwa upendo mkubwa ambao umeonyesha kwa Chama cha Mapinduzi. Kura ambazo amempa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Rais akashinda kwa kishindo kwa kura nyingi kama alizopata Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Nami kura nilizonipa kama mbunge, nimeandika historia ya kuwa mbunge ambaye nimepita kwa kura nyingi sana. Na ndugu zangu, imani inazaa imani.